Vile tunakaa nao au wote. Ngai alikuwa mpole na alikuwa mpenda watu na alikuwa ni mtu ambao ana neno na mtu. Ni kwa vile tu kitu hutokea, sijui shetani gani aliingia katika mji huu. Mimi kila ningeomba mapasta wote ambao wako katika Muthiru sub-location waungane ili waombee sub-location hii imepatwa na maneno ambayo hata hayaonekani. Kwa hivyo mimi nawaacha, Mungu awabariki.
Wow, asante, asante sana mzee. Staff ya Miathene, familia inatambua uwepo wenu na pia support yenu ambayo mlisupport mambo haya, na pia basi ambayo tumeitumia kwenda na kurudi pale Kumri Kithoka, wametusaidia nayo. So familia inatambua uwepo wenu na pia support yenu. Mwalimu, tuongoze kwa hiyo nafasi.
God is good and all the times. Salimieni hivi, nisalimieni hivi, tusalimieni hivi. Sisi ni walimu pia. Kwanza niongee kuhusu Muthomi. Mimi ndiye mwalimu wa darasa wa Muthomi, Chris Muthomi, na huyu ndiye prefect wetu. Na kwa sababu huyu ndiye president wa hiyo class, nisipompea nafasi hapa ataenda aniulize. Siku hizi kuna public what? Participation.
Praise God. Praise God once more. Kimaliza mbita Alois. Napenda Yesu. Mimi ndio class prefect ya Chris. Amekuwa mwanafunzi mzuri kwetu. Asante.
Thank you so much. Mu appreciate once. Thank you so much. Kuna kitu ambayo nataka kusema kuhusu huyu mzee ambaye amelala hapa. Kwangu mimi binafsi, huyu mzee ndiye alikuwa wa kwanza kuleta mwanafunzi wake 2023. Wakati wanafunzi wa form 1 huwa wanaripoti, Chris na baba yake ndio walikuwa wa kwanza kufika. Na wakafika wakanikuta huko kwa ofisi hapo staff room, akaniambia mimi nimeleta kijana mwingine. Hata ndiye alifanya nijue ya kwamba kuna msichana wake ambaye ni Madam Nancy mwenye tunafunza na yeye ambaye ako hapo, ambaye tunafunza na yeye. Kwa hivyo huyu ni mzee ambaye alikuwa anapenda masomo sana, na ndiposa tumeona ni vizuri pia tuandamane na yeye. Pia nikiongea kuhusu Madam Nancy, is one of the best teachers, huwa anatusaidia sana sana katika shule yetu. Bado ni kiongozi, amesimamia chemistry as a subject, yeye ako in charge, na pia tunampenda sana. So tumekuja hapa, tunajua walimu wale wengine wako kwa mitihani kama supervisors, wale wengine hawangeweza kukuja siku hii ya leo. Tunajua kwamba our principal was here, our deputy principals hawawezi kuja kwa sababu mitihani bado inaendelea. And on their behalf, please accept our condolences. So ile kitu ambayo ningewaambia moja tu, kwa sababu mimi ni mwalimu wa dini, Biblia huwa inasema vizuri, do not let your heart be troubled, believe in God and believe in Jesus Christ. So meaning the reasons why we get troubled, it is because we lose what? Faith. So our request, our concern is for the family to remain so much attached to God, because God is the one who wounds and he is the one who heals. So Mungu ambaye ameleta hiyo kidonda katika hii familia, ni yeye atafanya nini? Ataipaguza. So tuendelee kumwamini na baba yetu itakuwa sawa. So on behalf of the other teachers, accept our condolences. May God bless you. MC, where are you?
Wow, asante, asante mwalimu, asante mwalimu.
Thank you.
Makofi kidogo kwa staff ya Miathene. Asante. Tukubaliane pamoja ya kwamba kila mmoja akipewa nafasi tutaondoka hapa wiki ijayo. So mchungaji na wachungaji wale wengine na familia, nikubalieni niingie kwa wanasiasa, Alafu tuingie kwa pictures, alafu tuingie kwa neno. So yule ambaye amefungiwa nje, muniwie radhi, si makosa yangu, si kupenda kwangu, ni mambo ni mengi, masaa ndiyo machache. Kuna wao tuko na wanasiasa wanahitaji kiti ya MCA KJ1. Aha, wale wote tuko na wao ambao wanamezea mate kiti cha ubunge cha Tigania West tukiongozwa na ofisi ya Mutunga. Karibieni hapa ili niwape nafasi pia nanyi munene machache na musalimia watu na mulete pole mwangu. Tunakupenda Yesu, tunakupenda Yesu, tunakupenda Yesu, moyoni nani kama wewe, ni nani kama wewe, ni nani kama wewe moyoni mwangu, ni nani kama wewe, ni nani kama wewe, ni nani kama wewe Baba, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe moyoni mwangu, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe moyo. O Bwana u sehemu yangu, rafiki wangu wewe, katika safari yangu twatembea na wewe pamoja, pamoja na oh, pamoja, pamoja na wewe katika safari yangu twatembea na wewe malia pasikutaka ili niheshimiwe na yani kute mashaka sawa sawa wana wewe pamoja, haleluya, nawe o pamoja, pamoja na wewe ni heri, heri ni kute mashaka sawa sawa wana oniongoze safarini mbele unichukue mlango ni mwa mbinguni ingi yenda wewe pamoja
Pamoja, pamoja na wewe katika safari. Amen. Wacha tumshukuru Mungu. Baba, kwa jina lako twasema ni asanti kwa sababu umetufikisha nafasi nyingine ambaye Mungu tunaenda kulisikiza neno lako ambalo ni mkate wa uzima na ambalo linafanya Mungu tuishi. Tunaomba Mungu tusaidie, tufunikie, tulinde dhidi ya uovu wote na pingamizi zote, ili Baba jina lako liinuliwe zaidi mahali hapa. Ni kwa jina la Kristo Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza tukakaa chini katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa wakati ndiye huu, na ninaomba tuchukue muda 20, saa hii ni 30 minutes. Hii 30 minutes ni ya kumalizana na kila kitu mpaka huku. Kwa hivyo wewe ukikaa hapo ukifikiria ni giza itatuondoa hapa, hapana. Bwana Yesu asifiwe. Nasema 30 minutes. Kwa hivyo unaweza panga kwa dakika kumi kumi kila kitu. So be ready for the time that we have now, na ili usipitwe na chochote, na ili ukiulizwa utasema nini iliendelea. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa, kabla sijaingia katika hii mstari wa neno la Bwana, maana Bible inasema hakuna hata koma itapotea bure katika neno la Bwana, lina maana. Kwa hivyo ikiwa ni mstari mmoja utafanya yale Mungu alikusudia, na hilo ndilo neno lake. Kwa hivyo kwanza kabisa ninaomba ni appreciate ama ni recognize the presence of our bishops, reverends, pastors wenye wako hapa, maana ni watumishi wa Mungu, na kupitia kwao huwa tunaokolewa, kupitia kwao tunakombolewa, kupitia kwao tuna succeed. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo Mungu anasema, ni kwa mkono wa mtumishi wangu hayo yote yalifanyika. So, na tunajua ni kupitia hawa tuko hivi tulivyo. Kama si wao, something along would have happened. Lakini kwa sababu yao, we are strong, we are okay and we continue. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nawakaribisha pastors wasimame wherever you are kwa jina la Yesu. Mahali popote ulipo, simama. Reverend, Bishop, wherever you are. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo maana hawa ni watu watiifu na wanafanyanga ibada kama hizi na wanaelewa kila kitu. It will be obedient. Kwa hivyo ni mkono tu. Ai, unaona sasa mpaka pale. Kwa hivyo ikiwa ni hivyo, mi naona tu ni mic naweza patiana na kaa chini, maana walio na mafuta hata saindi wako wapi? Lakini kwa sababu for the sake tu wameniambia we endelesha hivyo iko, we are okay. Hata mtoto anaambiangwa wewe fanya, wacha niangalie vile mambo iko. Bwana Yesu asifiwe. Na inakuwa hivyo. Kwa hivyo ninaomba tu wasimame hapa mbele tu, just 1 minute. Msimame hapo na mmoja atajust, ataongea tu kidogo tu, na ni kama tunaangaliana hivi, lakini Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hao wengine tu, Pastor Lawi, hakuna hata kusema jina, hata kusema unatoka wapi ama unahubiri wapi, wacha na hiyo. Hiyo kabisa Mungu anajua kile unafanya kwa sababu yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mmoja tu, Reverend Lichoro. Mpatieni makofi vizuri kwa jina la Yesu. Aseme tu neno moja on behalf of pastors and it will be okay. Karibu.
Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Bishop Morris Kiremi Lechoro na nimeokoka. Nampenda Yesu. Nashukuru Bwana kwa sababu ya wema wake. Miai, wacha nitoe rambirambi zangu kwa hii familia kwa kuachwa na mpendwa wenu. Mungu awatie nguvu, awaonekanie, na pia mjue kuna maisha ya kuishi hata kutoka sasa. Na cha muhimu kabisa, kama vile Paulo aliambia Wafilipi, work out your salvation with fear and trembling. Bwana asifiwe.
Hata wakati baba hayuko, hata wakati wachungaji hawako, work out your salvation with fear and trembling. Si kwa niaba ya wachungaji wote, shika mtu mkono mwambie, tuongee sote kimonimoni. Work, shika mtu tu. Work out your salvation with fear and trembling. And that's all. If you do that, heaven belongs to you. God bless you.
Makofi wanaporudi kwa jina la Yesu. Mungu awabariki sana. Linabidi liheshimike. Kwa hivyo nataka tuangalie tu neno la Mungu kutoka kitabu chake kitakatifu, nacho ni Zaburi ama Psalms chapter 24 verse 9. Psalms chapter 24 verse 9. Ehe. Nani amefika hapo? 24:9. Kiingereza iko, Kiswahili ndio mama iko. Kiswahili. Kuna Kiswahili? Kuna Kiswahili? Inasemaje?
Inueni vichwa vyenu,
Inueni, sikizeni. Inueni vichwa vyenu enyi malango.
enyi malango, naam,
Naam.
viinueni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia.
Vinue. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Bible inasema ya kwamba inueni vichwa vyenu enyi. Umesikia nini? Hata usiweke ya kale, hata iwe ni ya leo, lakini jua ya kwamba kuna malango kwa Kiingereza ni nini? Gate. Malango ni nini? Gate. Kwa hivyo nasema hivi, sikiza tu namalizia. Umesikia ya kwamba kuna malango ama kuna gate. Na gate in other words ni kitu ambacho kinazuia. Kama tuseme hii gate iko hapa, lakini kabla uingie, kwa hiyo kabla uingie uaccess any door, lazima kwanza upitie wapi? Kwa hivyo kuna mlango wa nyumba, kuna mlango kama unataka kuenda choo lazima uingie through gate kwanza. Kama unataka kuaccess store lazima uingie through gate. Kama unataka kuingia katika nyumba ya kuku ama kondoo lazima uingie through gate. Kwa hivyo malango inafungianga everything. Ndio sasa inazuianga a next level, a new glory ile ambayo iko ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anasema hivi, kuingia next to the next glory, to the next level, to your dreams, lazima uaccess first and gate. Na ikishindikana, forget with the next glory, with the next level, with the change of life, ama kile ulikuwa unafikiria utakuwa, forget na hiyo, na inakuwa historia. Sasa nasema hivi, if your life has to change, if you have to realize your dreams, first of all, lazima overcome the gate to your destiny, the gate of your dreams, the gate of who you want to be in this life. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sikiza, kuna gate ama malango type mbili, na hiyo ndio tunataka ushike, na ni hivyo. Kuna malango mara mbili. Malango ya kwanza inaitwa men ama wanadamu. People are gate, and not just people, it's people with authority. Kwani malango inasimamanga hapo, si rahisi kuingia mlango, si mtu hivi hivi. Gate number one are men of authority or men with authority. Hello? Kuna mtu ambaye anaweza kuwa na ushawishi katika maisha yako.
Kuna mtu anaweza akawa na ushawishi katika hiyo ofisi, na huyo mtu ni malango, maana ako na sauti juu yako. If you need promotion, you can't get it because that man, unless aseme yes, unless aweke sign, you can't be promoted in that office. Huyo mtu ni malango. Hello? Hata hii area chief akisikia wewe mkosane naye kidogo, ni malango yako. Ukienda kwake tu anasema huyu si ni yule, anafunga milango ya kwake, anasema mwambie siko na kesi yako inapotelea hivyo. Maana ni malango yako kufaulu either kwa kesi ama kwa jambo unataka asaini barua iende upewe CDF. Hello? Kuna mtu kwa familia yenu ako na uwezo wa kusema kitu, ako na sauti, ako na pesa, na akisema wewe hauwezi enda popote na haribu jina yako, ukiongea tu ukisimama anasema kale, hautapata shamba, hautapata mahali pa kujenga, watoto wako anawaharibia sifa na ni wa familia, na utafanya chochote, maana huyo mtu wa familia ako na ushawishi na sauti, na maana yeye ako na nguvu juu yako, hauwezi ukampita, utaishi vile ulivyo na utakaa pale ulipo unless huyo aongee na ni wa familia. Hiyo ni gate. Kwa hivyo nasema Haji, in simple, men are gate to your destiny. Hello, men are gate, and not only men, men with authority. Watu walio na sauti, watu walio na uwezo juu yako, ni malango ya kukuruhusu uingie mahali unataka. You will never access anything if people with authority. Kama utajua vile utakopu na yeyote, na ujue kuna watu wako na kinjicho, kuna watu wako na uovu. Mtu ako na ushawishi pale, unafanya biashara, anasema hapo leo hiyo kiwanja uondoke, na ni ya serikali na inaletwa kesi, na ako na ushawishi pale county na governor, anakuimbisha anakuimbisha na mpaka unakosa la kufanya. Hata ukitumana anaenda anafunga milango, hata ukilia pande hii anaenda wale wote anawarudisha, na anaweka wakili mpaka ujue ni yeye anasema. That gate. Bwana Yesu asifiwe. Gate number 2. Number 2. Gate number 2, it is altar. Madhabahu. Sema madhabahu. Mimi nasema hivi, madhabahu ni ile kitu imeinuliwa inaweza sema on your behalf. Madhabahu ni kitu inaongeanga hata wakati umeondoka. Altar, it is a connection between humanity and divinity. Kwa hivyo kama ni mambo ya maroho, madhabahu inaweza achwa na iwe inaongea hata wakati uliondoka, maana ni roho. Hakuna madhabahu haina mwili na roho, between divinity and humanity, kimwili. Kwa hivyo madhabahu ni kitu hata tukiondoka na wakati tutaondoka, whatever is left and then done or built as an altar itanena kwa miaka na miaka. Hiyo ndio nasema ni gate moja, madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Are we together? Sema madhabahu. Biblia inaniambia ya kwamba kuna madhabahu ambayo iliinuliwa. Sasa Gideon anasema hivi, malaika anateremka, anamwambia mighty man of valor. Anasema hapana, mimi hata si hiyo jina si yangu, hiyo jina sipasi kuitwa mimi. Ukoo wetu ni ule wa masikini kabisa, mimi ni yule mdogo kwa familia.
We are nothing. Hata watu sisi ndio tunapigwa mfano na masikini wengine. I can't fit to be mighty man. Hiyo ni madhabahu ya umasikini. Yaani unaishi kujiona wewe ni mtuni, wewe ni bure, na hivyo ndivyo aliishi. Na akakataa kubali hata Mungu akisema wewe ni mkubwa, na maana ndani yake alikuwa na ukubwa. Lakini kwa sababu madhabahu ilikuwa inaongea, anajiona nothing. Na hiyo ikaishi kumuua mpaka wakati Mungu alishuka mwenyewe akaivunja madhabahu na akamuinua, akajiona enyewe nimeishi nikiwa naona kama ni bure, but I can do something, I can do better, I am somebody beyond hata wale nilifikiria ni watu wako mbele yangu, kumbe mimi ni mtu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni madhabahu ya umasikini inainuliwa, na mnaishi tu, uko nacho lakini huoni, uko nacho, uko nacho lakini unalia. Shetani ashindwe. Nikimalizia na hiyo nao, sikiza, madhabahu ikiachwa inaendelea. Sasa tunasema family wachana. Sasa kuna kitu nataka ushike hapa. Tumesema hivi, kama malango ni mbili, malango ya mwanadamu na malango ya madhabahu. Ya mwanadamu anaweza hata kufa na uinuke. Ya mwanadamu anaweza hata akapigwa na kitu ingine na ukainuka. Si ni ukweli? Mtu mwenye ushawishi hata kama ni serikali inaweza ikaondoka na tukapata ingine. Are we together? Kwa hivyo mtu anaweza kuingia na akandamishe watu, maana ako na nguvu na authority, na mnaishi mkiwa chini. But that man will not live long, ataondoka na tupate afueni tena. Kwa hivyo hiyo malango ya mtu si haina ile nguvu, lakini inaleta delayment. Maana akisimama hapo hautapita mpaka ye aondoke ama aondolewe. Ikiwa ni kuofisi mpaka afanywe transfer aondoke, ndio sasa hiyo chance yako utapata. Ya mwananchi ni kudelay na delay your season, na ikiwa imefika. Lakini ya madhabahu tofauti. Nataka kumalizia madhabahu ya kifo. Bible inaniambia ya kwamba wakati Yoshua, sikiza hapa, walienda wakazunguka Yeriko. You know Jericho. Si unajua Jericho? Walizunguka mara ngapi? Mara saba. Mara ngapi? Mara saba. Ukuta ukabomoka. Wakati ulibomoka kwa sababu ya ile hasira ya kwamba huu mji ulikuwa umejengwa strongly. Yaani Biblia inasema ukuta wake, ukuta kama huu wa nyumba, gari singeendea juu ya ukuta, kumaanisha iko na thickness, upana mkubwa sana, si ya kubomolewa hivi hivi. Lakini kwa vile Mungu alimwambia Yoshua mtazunguka 7 times, ilibomoka. Kwa hivyo, kwa hiyo hasira Yoshua akasimama wakati imeanguka chini na akasema yule atawainuka tena kujenga ukuta huu umeangushwa na Mungu. Number 1, yule ataweka foundation, achimbe ile mtaro, aweke njiwe la kuanzisha hiyo mradi ya Jericho kujengwa tena.
Foundation.
Mtoto wake wa kwanza atafanya nini?
Atakufa.
Waendelee kujenga. Yule nao atakuja aweke malango ya hiyo mji ama gate, naye mtoto wake wa mwisho, the youngest, naye atafanya nini?
Atakufa.
Na Yoshua, maana ni mwanadamu, ilifika wakati atakufa, lakini aliacha hiyo. Ujue madhabahu inainuliwa na sauti ya watu na witnesses na vile walifanya, na inabaki nini hivyo.
Hivi.
Wakati sasa Joshua amekufa na hiyo generation imeenda, sasa after many years ndio sasa watu walisahau ni nini ilifanywa, watu walisahau ni nini lilitendeka, kukainuka mtu. Maana hii nyumba ikibomolewa, sikiza, hata kaburi zingine sababu zetu tulikuwa tumechimba tukaweka maua, ni leo tunaona kaburi zinakuwa cemented. Saa hii ni mandisi, hata ukiulizwa ilikuwa wapi huwezi ukajua. Si ni ukweli? Ni ukweli.
Ni mandizi hata huwezi ukalocate. Hivyo ndivyo watu maneno inatamkwa na watu wanasahau with the time. Kwa hivyo hiyo Jericho ilianguka na ikawa mashamba. Lakini kulinuka mtu wakasema, na hapa tunaweza jenga kitu kingine. Vile mnaingianga location fulani mnasema hapa kunafaa. Kumbe ni mahali ilikuwa imenenewa kusiwahi inuka mtu waku. Sasa kama vile tunakuja tunajenganga mboma kwa mchanga tu. Unakuta hiyo mchanga kuna watu at that specific place. Kuna vitu ilifanyiwa, kuna vitu ilinenewa, na hiyo mboma inaishi kuyumbayumba. If you not understand, hata hii mchanga sio ya kuchezea wakati unaenda kufanyafanya vitu ovyo ovyo. Inaweza kuwa ilikuwa ni sehemu ya Njuri Ncheke. Inaweza kuwa ni sehemu hata wachawi walikuwa wanachimba vitu vyao na kuongea. Na wewe unajenga nyumba hapo katikati, unakanyanga madhabahu na vitu iko ndani. Unaishi kwa magonjwa ambayo hujui. Shetani ashindwe.
Kwa jina la Yesu.
Biblia inasema ya kwamba na walifanya hivi, watu wakakuja wakajenga hapo exactly hiyo area ilikuwa ya Jericho. Yule mzee akiwa anajenga, mtoto wake akasikia ameshikwa na ugonjwa, kitambo waende kuangalia ni nini,
Amekufa.
alikufa. Wakiwa hawajui, akaendelea tu. Na wakati akaona tu ni kawaida, kuna kitu nataka ushike. Akaona ni kawaida. Na wakati wanaenda kuweka gate, mwingine wa mwisho akafanya nini?
Akakufa.
Ndio walikuja kuchunguza. Hii si kawaida. Ni nini hii? Sasa hiyo ni kipindi ya wakati wa Elisha. Elisha, tunapatana hapo? Moses ndiye alikuja kuheal that curse. Sasa ndio waliuliza ni nini inafanyika? Na wakati huo ndio wale wasee wanafuatilia maneno walikuja kuambiwa hii sehemu mtumishi wa miaka iliyopita anaitwa Yoshua alisema mtoto wa kwanza atakufa ukiinua msingi hapa, na ndiposa amekufa. Na ukiendelea kujenga uweke malango, wa mwisho atakufa, na ndiposa amekufa. Na kutoka hiyo siku wakaomba na wakaachana na hiyo mboma ya huyo mzee ikapona. Bwana Yesu asifiwe. Halo. Kwa hivyo mi nasema hivi, wakati madhabahu inaongea, angalia, wakati inaongea, sikiza, it is very specific. Wa kwanza ndiye anapaswa kufa na ndiye anakufa ukifanya hivi, na wa mwisho ndiye anapaswa kufa na ndiye anakufa ukifanya hivi. Madhabahu inafanya kazi hivi. Hata wachana na wao wafanye kila kitu, wanunue magari, waende nje na wawe watu wakubwa, lakini ikifika ata satani itafika mwi na tutaongea tukiwa tunapiga ngumzo kwa grupu ama tukiwa tunaongea pale. Ni leo ndio hii madhabahu inafika mwisho. Tuko pamoja? Wakati Yoshua alisema watu wakiwa wote na wakiwa wanasikia, there were witness, na ikawa hivyo. Na leo ndio tunasema hii kifo sio ya kawaida. When you look the trend, it is a pattern. Inaonyesha tu hii ni madhabahu, sio mtu ambaye ako na nguvu. Kama ni mtu tu, kama ni malango ya mtu, hiyo tu anaweza ondoka na anaachilia, unaendelea. Lakini kwa generation hii huu anafanya the same thing inafanyika na inafika na wakati umestabilize, wakati umekuwa mzee, you will not end well. Wakati unapaswa kupumzika, kufurahia, kuenjoy, at that time ndio madhabahu inaongea na inaondoa. Sasa watu wanaachwa wakiuliza ni nini hii? Mungu unafanya nini? Why? Kwa nini ukifika mzee na usiondoke wakati uko na shinda, usiondoke wakati unang'ang'ana, lakini when you have stabilized na wakati umefikia umri wa kupumzika, ndio sasa unaona inastahili. Why? Not one, not two. This must be an altar speaking. Na hiyo haina shinda, madhabahu inanga shinda.
Mahali imewekewa, ndio nimekwambia iko specific. Ilienda na mtoto wa kwanza na iendiwa na wakatikati. Itaacha ufanye kila kitu, unasomesha hata mtoto, unasoma, unafanya kila kitu, unaenda na ndege. Wakati wake ikifika, at that time, na si eti mzee hakuwa na hekima, na si eti hakuwa na advice, alikuwa na everything, anaelewa, lakini you can't fight altar. Hauwezi pigana nayo. Inaenda na profesa, inaenda na mwalimu. Ikifika wakati huo, ikisemekana ni kwa gari, itakuwa inasababisha mauti kwa kuanguka, unakufa, wengine wanaachwa. Shetani ashindwe. Ikiwa tu ni kuuawa na kisu, utakuwa tu unapigwa na wakora, unadungwa, na hiyo ndio inakuwa pattern na system, na unakufa vile iliongeleshwa. Na ikiwa ni kusuicide, hiyo ndio tu itakuwa inaendelea, na iwezi fanya otherwise hivyo, na itafanya kabla ule umri haujafika, haiwezi. Shetani ashindwe. Are we together? Leo nasema kama kuna madhabahu, kama kuna kitu kinanena, kilionenewa, kilisema ya kwamba wakati umepata gari ndiye itakuua. Leo tunasema hiyo haitakuwa mwisho wako kwa jina la Yesu Kristo. Utapata gari na utapita hiyo mipaka ya madhabahu. Utajenga nyumba na utalala na utaishi kwa jina la Yesu Kristo. Hebu angalia pale mzee amepata retire, amejenga nyumba nzuri, hii wakati anataka kufungua anaondoka. What is that? In the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema hakuna yeyote hapa, and we declare, maana we are people of God. Hakuna yeyote atawekewa mpaka na akose kuvuka wa madhabahu kwa jina la Yesu. That pattern is broken in Jesus name. Awewe unasikia leo, hautakufa kifo kama kuna mwingine alikufa the same. You will not die the same death in Jesus name. Hello, wewe hautakuwa kiwete kama wale walikuwa today. That is over in Jesus name. Unaona hata mchungaji anainuka ukifika mahali, enda angalia, si shinda yako, ni kile kiliwekwa na kikanenewa. You have to obey. Otherwise, unless madhabahu lazima uielewe na uifanyie ka. So kama inasemekananga, it's better ukiwa unaelewa ugonjwa, you will be able to manage. Nikielewa kile kinanikula, nitajua leo nimeshikwa na hii ni ile pepo, na nitajua vile nitafanya, na nitajua mahali nitakimbia. But what about if you don't know anything? Utaona kama ni mke ako na shinda, utaona kama ni watoto wako na shinda, but is the time has come of that altar to speak. Na ishindwe kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na ninasema leo kwa jina la Yesu, malango yetu inue vichwa vyao. Sote tutapita kwa jina la Yesu. Tukiwa tuko hapa na tunaelewa whatever is going on, we will not allow this to proceed to his children or children children. Hii haitaendelea kwa jina la Yesu. Na unashika vile nasema. Niyo nginya nkaria Kimiru utikuona bomba iletia metho ya kari na ukimenya kinya we wina thina. Wina thina. Wona kiongo kienjo inya giaku wita atia? Wina thina. Uwa mwathani wariria narue, mwathani mborere oriitwe riaku. Kene kithinjiro Murungu aukiritie ruari. This is past tense. What about you now? What about his children? What about his grandchildren? Tunaweza kuingia hapa to the same thing, kwa hiyo kitu the same.
Bwana Yesu asifiwe. Wetoka butwa ngui, wetoke ngwa, wetoka chamachua, mwanka ukela njara ukauga uti ngui nkurita ringi. Ngui chiraere kisirani. Kwina ngeti. Itondiro na ngeti ya antu. Itotulie maru. Uwe nite ontwana bakwa batikwandikwa bathiũrũrũkĩrie barua na thai baukinya mwicho. No uu akurwa machichenchania. No uu akupinga. Rwama na ngeti ya antu uwe kakona kwenderwo na kaetikiria. Kinya kethira imuntu uguchinchwa na chinchwe mwana okwa atonye ofisine. No mwanka ngeti chie na authority chisabumeti kibira tukwenda. No ntutwe na mwathani. Bwana Yesu asifiwe. Titokira kitu ingelwa forever na itharimo bietu birio. Hello. We have to fight. And if we have to rise, we have to. Hano ngwata burankuwa. Kenda ndre yomba witie uru. Number one, no mwanka yete atia. You overcome the power of gravity. Gravity ni nyere kinya ili into bionthe nthi. Iretuma urwama ukiakwa ilia nthi burekari uo ubati kuwa mongo utina uri kulumithitwe. Nthiguru ikithiũrũrũka kulumithitwe. Nthiguru itu nayo kiererete ruone no burokwa ilinya njota iruone ri utheri na mweri. Ende imagine uwe wi njotene ira kuguthiũrũrũka. Meako turami ubati kulumuka ukawa space ine turi ruone. Utino iwe ukona ka stable uri nthi uwe kuturiki ubati kulumuka ukawa. Kowa iwita nara. Ende bira biokinyĩrĩtie ũthiũrũrũkĩra u ũturĩkani. Ibio tugua kethira no kwenda witia no mwanka withire wina inya nkuruki ya kira kiwitite atia kiokinyĩrĩtie nthi. Bwana Yesu asifiwe. No mwanka overcome that power, otherwise you will remain there. So we have to fight. Bwana Yesu asifiwe. Kuna Mungu kama wewe, hakuna mawe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna mwingine wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna wewe, hakuna kama yako, oh, mwingine kama wewe. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Ikuromba family u eye antoa. Hello. Ikuromba family. Bwana Yesu asifiwe. Mbere twita na mbere na anything. Jay no mwanka ruari twarie uru ria mbi. Na boroka ua no bwo bukareciprocate ki we. Biroka ua ibio kauma biariko. Ntikwenda kumenya birokua kana ukuthoania. Lakini bua ikua. Twite kuthi kulukira wikua ruteto rwa Murungu. Itwonoka. Just first of all umesikia. Choko ibyo kuromba. Jai barwame antu ambere family wakuje hapa na beye tikira na boye na kira boete tukiromba twinthomba cia Murungu tuwe utibio bia ichokera ringi ana ba bageta Limit covenant na anything na ruari madhabahu yau yageta atia yaikinya mwicho na untu bubu tikorochekera ringi kango gwachua rietwa ria Murungu njia ana hainte nanga kwithira mwathani ateo into biu bitikorokarika ringi ruari irio mwicho mwathani wengwa nuakeya aitugwatanira ita ria mwathani wengwa, mwathani wengwa. This is not anabanje ibeya na buibange boye. Kuna nchi zinafanya hivyo. So ukifanya hivyo ni hivyo. Tusiseme kile tunasema hapa ni vile tutaondoa ile pattern shetani aliweka. Tutaondoa ile pattern shetani aliweka. Unastahili kuabudiwa, unastahili. Sasa wakati huu wakuje, kujeni familia na wale wengine wamehusika na hii familia, wale wameoa hapa, maana uko na hiyo damu. Stahili Bwana wa mabwana, kuabudiwa, stahili ewe Yesu, na stahili kuabudiwa, stahili umetusaidia, stahili kuwa iwa ewe Yesu, na stahili kuabudiwa, stahili Baba umetuona kuabudiwa. Ironka Yesu unastahili kuabudiwa. Tunaenda kuja hapa. Wako wapi Kailoga? Kuja hapa. Watumishi wa Mungu, naomba tukae kando kando ya hawa watu wa familia hii. Tusimame kando kando tuwasaidie, kwa sababu hatutaki kusikia this. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu nasema, acha familia ifike. Yule ambaye ameungana na hii damu, ako na damu ya familia hii, kuja hapa. Kuna kitu nasema hivi. Are we together? Kuja hapa. Hakikisha mkono wako umegusa hapa. Hakikisha tu umegusa hapa. Usikae na huko nyuma. Umegusa tu hapa. Gusa, kuja, usikae na for the sake. Kuna wengi wako hapa kwa mstari. Tupitapite kidogo hivi. Tupitapite kidogo. Ehe. Okay. Hello. Ninaomba hivi, ninaomba hivi. Kama uko hapo, hakikisha wale wameshika hii kamba yote hapa. Umegusa tu mtu tu, umegusa hata mabega. Where you are. Connect from here. Hakikisha tu umegusa mtu mahali alipo. Umemgusa tu mabega. Hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Hello. Kuna kitu ninaomba. Kuna kitu ninaomba. Familia hii ikiwa hapa. Kwa hii dhabihu ambayo imetolewa hapa. Kwena ntu ngwenda ngwata. Kwena ntu bejire na Na kanisa ekoa irio ndaberire bachokie mbecha iu na bachichokie na kiu kiongwana gia nkoma eti nikabetete bakiuthuranakia o muntu ntura baturite itukuthurania rite igana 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 twite twire urare aroaithia kuma Tharaka Itharaka kana iku naraiti iko bamwire eye muntu ura benda akua ete atia aria awiciumbura akue mbecha iu ciaungana kwa cia kwira mucawi mugaa na antu ba kanisa beta atia ikiongwana bakurita githithika kia nkoma ndabera bachokie nora kare ochokia ipati na bira biakariga kiri we mathabau yaya tena inya ya umoria kana umubithirie anything na choke na ature kiri yariku ya mugaa uu ibachokerie na bira bachoa ikiongwana kia utuma bora kenda thiri ya biu bitekare kembi ende unganeni na family bwithire sauti ni imwe ya kuua biu biongwa mwathani turi amwe kiongwa nene kiriku na bitikarika ringi watanio biroka wata uri ona arori kendira wi party yeromba ria njei ile mbira rina kanisa watanire na sauti imwe raromba nontu bwa Petero kame arienchera yekire atia kwina muntu akinya akawatwa agachinye witethia wengwa ikendire ibindi unit ya baba ingi kenda yomba kuinainia so be part hata kiongwana aku ninare bomba ilia o number 07 msiandika ugenda 07 07 11 142 725 07 11 soma hiyo.
07 ita send money okinyo wiki send money inya 07 11 14 27 25. Tuchokere ringi 07 11 14 27 25. Inya okay. Ikira amount
Okay. Aisa sawa. Uratira wata Murungu twanjire mwe. Ukamenya buroga muka kaiwatanithia. Bwana Yesu asifiwe. Turingithĩtie onge pastors. Iko wapi? Ni wapi tuwekewa hapa? Ni nani ako na mahali ambapo tunaweza weka hizo dhabihu zetu hapa ili tubariki nyumba hii?
Leso tutetikinya na leso emwe kana nyake on aha are baba bailea wadada wawili hapa
Oh, Ngai warĩa me moyo thikĩrĩria wĩ igũrũ no wagĩgũkaĩra tondũ wa hina Jesu. Tusimameni. Tũrĩ mũne Mwathani. Oh, tuanzie ni kuingia, tuanzie. Haleluya. Mesiri nyomba ya kombo Jesu.
atondo
Yesu Mwathani Emuigwatha Yoa Igae utuorie Mwathani Nĩguo tũgakorwo Ibrahimu kwigega Oyo Jesu Ene Mwathani Emoigwatha Yoga tuti. Thank you, Lord. Ngoja, ngoja, kuna mtu anakuja pale. Kuna mtu anakuja pale. Weka wewe. Ona Yesu. Kuna watu wanakuja, wacha waingie, wacha waingie. They feel to be part. Wacha waingie. Yule anajiconnect, wacha ingie. Sote itaishia hapa kwa jina la Yesu. Sote tulia hapa. Ukiwa msika utapona kwa jina la Yesu. Hello. Nataka tuende mbele za Bwana tutangaze mwisho kwa jina la Yesu. Wale ambaye wanaongea pale tunyamaze, tuko kwa maombi kwa jina la Yesu Kristo. Hello, tuko kwa maombi. Nataka tuende tundikilie tunde hawa watoto na watoto wao. Hakuna roho wala madhabahu iliyofomiwa wala kuwekwa kinyume na nyumba hii, haitawaona leo, itakuwa mwisho. Hawatafuatwa na roho yoyote, iwe ilitoka kwa mababu zao, hapa ndio itakuwa mwisho. Nyinyi na watoto wenu, you are blessed. Tuombeni, tuombeni watumishi wa Mungu, tuende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu, ninakushukuru kwa sababu ya familia hii ya Mr. Ngaya ambayo Bwana wamesimama wakiwa watoto wake. Leo hii tunatangaza hiyo roho ambayo ilikuwa Bwana imetenda, imebaki na tunajua inazunguka, na tunajua when the time will come itajaribu tena kufanya hiki hiki, lakini leo hapa tukiwa na watu wako na watumishi wako, tunatangaza hiyo roho, tunatangaza hiyo roho ya mauti ya suicide katika nyumba hii, mwisho wake katika jina la Yesu Kristo haina uwezo tena. We disconnect these children, we disconnect every family here with this demon, with this altar. It has no power over their life. Haina nguvu kwa nyumba zao, haina nguvu kwa ndoa zao, haina nguvu Bwana kwa kazi zao, haina nguvu kwa uhai wao. Hawatakufa kifo hivyo, hawatauawa kwa gari, hawatakufa kwa ajali, hawatajiua wenyewe. There is nothing that will, Jehovah, stop their lives. Baba wa mbinguni, leo I disconnect them, their children, their lives in the name of Jesus Christ. Sasa hivi natangaza maisha marefu, maisha marefu vile ulivyoandika, maana wewe unasema kabla hatujazaliwa, kabla hatujaumbika katika tumbo za mama zetu ulitujua. Tena unasema uko na mipango mizuri ya kutupatia matumaini na maisha mazuri ya pale mbeleni. Kwa hivyo nasema kama ulijua nyumba hii, ulipanga miaka watakayokaa wewe mwenyewe katika kalenda yako Mungu, uko Bwana na uhai wao, uko na kipindi wataishi.
Hapa. Kwa hivyo nasema uhai wao hautatolewa na njia nyingine yoyote, ila ile wewe mwenyewe umepanga, ila ile wewe umeiweka mwenyewe. Nasema hakuna njia ingine itatumika. Kukiingia mawimbi utaondoa, kukiingia kutosikizana hiyo utamaliza, kukiingia njia ingine imefunguliwa na shetani utaifunga kwa jina la Yesu Kristo. Hii familia leo imebarikiwa, hii familia leo imeinuliwa, hii familia leo wataishi the years to their fullest in the name of Jesus Christ. Tunatangaza wamebarikiwa toka yule mkubwa hadi yule mdogo. Hata wale wako hapa Tongirandi wote wamebarikiwa, na wale watakuja wamebarikiwa. Tumeacha madhabahu ya Bwana ikawatetee, tumeacha madhabahu ya Bwana ikawalinde. Nyumba hii, wale walio hapa na walio mbali, wale walio na familia nje, hii madhabahu iwashughulikie na iwabebe mpaka maisha, generation to generations. In Jesus name we pray. Patia Bwana sadaka nzuri ya makofi katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Umebarikiwa na Mungu na Bwana amewalinda. Madhabahu ya Bwana ndio inaongea as from today. Don't fear and don't fear anything. Be free and do anything. You will live according to the will of God, not of men or any other pattern or plan, but of God. In Jesus' name. Amen. Kwa hivyo ninaomba turudi, alafu sasa familia ikirudi, ili sasa wale walishika hii sanduku pale wakaileta, sio wawe washike hapa mbele, watumishi wa Mungu wafuate, ili tuanze safari ya kwenda pale kwa jina la Yesu. Amen. Ndio. Yes. Okay, nataka sasa tuanze kuenda pale, alafu sasa tukifika pale wale wengine watakuwa ready. Okay, tuanzeni kutembea pamoja na wewe, pamoja na wewe katika safari yangu natembea wewe pamoja, pamoja na wewe katika utaka ili niheshimiwe na yani kutema shaka sawa sawa ewe pamoja na wewe pamoja, pamoja na wewe katika safari yangu natembea na wewe. Wacha tubariki mahali hapa chini. Hii ni shimo, tuitakase, alafu sasa Mungu ataibariki. Tunataka kutakasa hii shimo kusiwe na chochote. Bwana Yesu asifiwe. Hatutaki kuwe kuna roho itaingia kuzunguka kwa hii hapa, ama kuwe kuna madhabihu ingine itatolewa, rituals zingine, kafara zingine. Hapana, tunasema hapa kunyamaze, na hata ile roho isirudi tena kwa familia, ikae na ikae. Bwana Yesu asifiwe. Na wao wakae kwa amani, maana ni wao. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Kristo Yesu tunakushukuru. Tunasema ni asanti kwa sababu ya hapa ambaye tunaenda kupumzisha huyu ndugu Baba. Tunaomba leo hii sehemu hii Baba itulie na inyamaze, Na maroho ya kaburi yote tunayakanya, tunayafungia nje, hayatapata nafasi hapa. Tunaomba Mungu ulinde kaburi hii, ulinde mali hapa. Hakuna ndoto mbaya, hakuna mambo mabaya hapa, kutatulia. Na katika kaburi hii amani itapatikana ndani ya nyumba hii, na hakutakuwa na chochote kibaya. Hata baada ya kufanya haya na kuweka chini, kutakuwa na amani nyingi. Na ni kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Amen. Kwa hivyo sasa wale wanahusika wanaweza kufanya, alafu sasa wakiweka chini tutafanya hiyo ingine. Mnaweza teremsha sasa. Alafu ninaomba sasa wengine wakiwa wanateremsha, wale wako na kijiko, mmoja achukue kijiko kwa sababu ya watumishi wa Mungu, ili aweze kutupatia mchanga pole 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 pole. Usichukue mingi sana, sichukue mingi. Kata tu, kata, kata kidogo. Pamoja. Zunguka tu sasa ukipatia watumishi wa Mungu hii mchanga. Watumishi pekee. Watumishi pekee. Katika safari yangu. Na ninaomba sasa familia nayo iwe imejipanga hapo nyuma. Familia, watumishi wakirusha ni familia. Kwa hivyo familia yote simameni hapa. Familia ikimalizia, alafu sasa wengine kila mmoja ambaye ameingia pale, make sure mkono wako umeshika na umerudi. Kwa hivyo hii njia ni ya familia. Good, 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 good. Okay. Okay. Ngoja tu kidogo, pastors wakirusha ndio sasa familia naye mmoja awe pande na kijiko apatie familia. Usimame pale kando kwa familia. Akiishika anakuja anarusha na angaliwa, maana hatutaondoka hapa kama hii haijajaza na tuweke msalaba. Kwa hivyo tufanye haraka kwa vijana.
Sio saa hii wewe.
Kwa hivyo ngoja, ngoja. Ana uone.
Uone hapa. Mchanga si nyinyi saa hii ni wachungaji.
Ngoja. Sawa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nasema hivi kwa wachungaji. Kwa jasho nasoma 3:19 Mwanzo inasema hivi, kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi. Utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika. Bwana Yesu asifiwe. Hello. Ndio 3:19. Inasema hivi. Inasema hivi 19. Inasema hivi. Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitoka. Kwa maana wachungaji, kwa maana huu mavumbi na mavumbini utarudi. Amen. So nataka sasa familia waweze kupatiwa hiyo mchanga, na wale unaona hawana nguvu sana mnamsaidia, anarusha ukiwa umemshika kidogo. Wakimalizia sasa wale vijana vijiko iko hapa.
Familia warushe, warushe. Kwa hivyo ninaona familia ni kama wanaisha sasa, kila mmoja amake sure amerusha. Ngoja. Hakikisha pole pole, pole pole. Pole pole, wapatieni njia. Sasa kila mtu hakikisha ameshika mchanga na mkono yake. Ngoja, ngoja, ngoja. Sasa ngojeni, ngojeni mama aweke mchanga. Okay. Hivyo, hivyo. Sasa hakikisha umerusha. Hakikisha umerusha. Unashika kwa mkono wako, unarusha. Hakikisha tu umeshika, umerusha. Hakikisha tu umeshika kwa mkono na umerusha hapo. Alafu sasa vijana ndio watajaza, tukisaidiana na wao na kuweka msalaba na maua ya familia na ya kanisa. Kwa hivyo sasa harakisha tu urushe kwa mkono wako. Ni kama tunatamatisha. We are almost through. Okay. Wewe chukua tu chini, chukua hapo, utachukua tu. Bali utachukua tu, chukua narusha. Na utakuwa umefanya jambo la maana. Utakuwa umekamilisha. Maana tumeambiwa naona ni kama tumekaribia. Tukisaidiana, Mungu awabariki sana, mmefanya kazi ya maana. Hakikisha ameshika tu tata. Mungu awabariki nyinyi mmefanya hiyo. Mungu awabariki. Mmefanya kitu nzuri. Ngoja. Nikaita mzee yake kamuriko. Ehe. Mungu awabariki. Mmefanya kazi nzuri. Songa kidogo, songa kidogo, hiyo picha ichukuliwe. Ehe. Kidogo. Ehe, ngoja, ngoja kidogo. Ehe. Ndio.
Karani, karani, karani photographer.
Hiyo picha. Sawa. Picha ya mwetu ya tata iko. Mtu
Cameraman, cameraman. Ile foto
ukenya di moto.
ndio hiyo.
Sawa. Ngoja, iko sawa, iko sawa hiyo. Barikiwe sana. Turudi naye pole pole, pole pole. Na Mungu awabariki. Malaika, Baba tuma malaika, The other side usirushe ipite. Tutaimu hapo tu katikati. Mungu abariki. Mkisaidiana tu polepole ni kama kazi mmefaulu. Mmefaulu. Una time hapo katikati. Okay, naona ni kama tumejitahidi sana, tuko karibu. Tuko karibu. Mama ako hapa. Next watoto wake, alafu na hiyo ingine ya tososo. Kwa hivyo watoto wasimame hapa nyuma. Mama akimalizia na nyinyi yenu mko nayo, ili tufuatane hivyo haraka haraka tujipange. Tososo naye tuona turetwe, maana hatujui hata tuko wapi. Kitoto tuweko hapo. Ehe. Kuna maua.
Toto. Yeah, okay. Sir.
Kae kama kanaweka kayukwe picha. Kanisa ya Muthiro EAPC ira mzee ashiriki yangere niyo ware yenu ya mutharaba yangeni yangeni. Haya,
Asante kanisa, kanisa, kanisa yoa.
Kanisa ya Muthiro EAPC baekaira urarare mushirika wao yoa. Asanteni bamami, asanteni bamami, asanteni bamami. Yule akona moja moja, yule aliye na moja moja lete sasa.
Zetu mpambe na maua. Ehe, tunasunguka, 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 tunasunguka. Ehe, unaweka moja pande ingine, pande ingine, pande ingine, tunarembesha nyumba yake ya mwisho na maua. Ehe, aliye
Have been a source of strength and solace. Whether you joined us in person, sent a message, called, or supported us in countless other ways, your love has truly uplifted our hearts. Dante was a pillar of wisdom, warmth, and unwavering love. As we celebrate his life and legacy, we are reminded of the profound impact he had on all who knew him. Your support has helped us honor him with dignity and grace. May God bless you abundantly for walking with us through this journey. We are forever grateful. God bless you. Blessings be with you all.
Okay. Pahali popote ulipo, ninaomba tu kama uko na kofia, kama uko na chakula unakula, utulie tu dakika moja, tumshukuru Mungu kwa vile ametusaidia tukafika hapa, na tuende na baraka zake. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tumshukuru Mungu. Wacha tuombe. Na kama unaongea na rafiki yako, mwambie tu dakika moja.
tunaomba.
Sasa naona kuna watu hata watabaki hapa, maana hawajui nini. Na ni vizuri utabaki bila mpango kama hujui kama ni wakubaki ama umepotea. Kwa hivyo tunamshukuru Mungu. Wacha tuombe. Baba, kwa jina lako tunakushukuru tena, twasema ni asanti. Umetusaidia Mungu kutoka wakati tulianza for those days mpaka leo hii. Hakika hakuna uovu, hakuna ubaya. Umekuwa mwingi, umekuwa pamoja nasi na marafiki umekuwa nao, wa kutoka mbali, wa karibu, hata majirani, watu wa kanisa, watu wa madhabahu haya umekuwa nao wote. Bwana umetusaidia. Leo hii tumefika hapa, kipindi hii chote tumefika tamati yake. Tunasema Mungu ni asanti. Bariki kila mmoja tunapoondoka. Baba, uwe taa ya miguu yake, uwe taa ya magari yao, uwe taa ya minzi yote watakayotumia. Wafunikie Bwana na uwaongoze mpaka wafike to their destinies. Tunakushukuru tukusema ni asanti. Amani, furaha iwe pamoja na kila mmoja hadi wakati huo mwingine tutakapokuwa tukikutana, tukutane na ushuhuda wa baraka na ushuhuda wenye Baba kuinuana vile umetutendea, na ni katika jina la Kristo Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Wega Jesu Kristo na wendo bwa Murungu Baba na ngwatanĩro ya Kirundu Mutheru irokara hamwe na bautu twinthe kuma na rweji mwanka moyo Kenya na Kenya. Amen.